Ukianza wakati wa enzi wa koloni, ungio huru imekuja miaka 61 sasa. Angalia kule Kenya imekuwa. Wakati inafika ambayo watu wanasema enough is. Mimi najua pale maneno haya yanatoka. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Tulikuwa kwa barabara wa Kenya. Na wajamaa walikuja na yale ambayo walifanya, tumepoteza maisha mengi zaidi mwaka jana. Watu wanatolewa kama nyumba yao, wanapigwa risasi. Tumezika vijana wengi zaidi mwaka jana. Tulikuwa tunatoka kwa barabara, wanakuja na risasi wanafyatua kwetu bila huruma. Mpaka wakati mwingine nikaambiwa ya kwamba mkirudi tena kule Kamkunji, pale nyinyi mko pale kwa jukwaa, mtapiga risasi na watu ambao wameletwa pale, askari ambao hamjui. Ndio mimi nikamwambia hao watu tusiende kule Kamkunji siku ya leo. Walikuwa na njama mbaya zaidi. Sasa tukasema, rafiki yangu akatoka kule Nigeria, akaja akaongea na sisi akasema tuketi chini. Tukaongea, baadaye tukakubaliana ya kwamba badala ya kupeleka watu wetu kwa barabara na wapige na risasi namna hii, watu waongee. Kalonzo akaongoza timu yetu. Wakaenda wakakaa chini wakaongea, wakatoa ripoti ya NADCO report. Hiyo ripoti ikaletwa ikakabidhiwa mimi, wengine wakapelekea Bwana Ruto. Jamaa wakakaa ngumu na hiyo ripoti. Kaa ngumu na hiyo ripoti. Na mimi nilikuwa nimejua yale ambayo yalifanyika mwaka jana itarudi tena. Hii mambo ya Gen Z si tofauti na yale ilikuwa mwaka jana. Ile hasira ya mwaka jana ndio imerudi sasa. Na Gen Z wamenitumia mimi ujumbe, kuniambia baba, kaa nyumbani. Umefanya ya kutosha. Wachia sisi tumalize hii kazi. So nitumia mimi ujumbe namna hiyo. Si mimi nimetulia. Mimi nimetulia, mimi sijafanya chochote. Lakini juzi wakanitumia mimi ujumbe ya kwamba ile ripoti ya IEBC ambayo imepitishwa na bunge itawekewa sahihi na Bwana Ruto, na wanataka mimi kama co-principal niwe pale. Wakasema itakuwa Ikulu. Nikasema mimi siendi Ikulu, iwe mahali ingine. Wakasema kwa OP, nikasema hapana. Mwishowe wakasema KICC, nikasema hapo sawa, nitakuja. Nikampigia Kalonzo simu, nikamwambia Kalonzo, wanataka mimi niende, lakini wewe ndio uliongoza timu yetu, wewe na Wandayi muende na mimi nikae kando. Kalonzo akasema mpaka wewe ukuje, mimi nikae kando. Sasa ilikuwa tuanze hiyo iwe saa 3, nikamwambia mimi sijajitayarisha, wacha nijitayarishe, tuweke saa 4. Tukaenda tukakutana na Kalonzo na hao wengine wote, tukaongea pale. Ndio sasa tukaongea tukasema pale Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya, mambo hayawezi kuendelea namna hii. Hatuwezi kuongea mambo yoyote mpaka Wakenya wakubaliane. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto. Ilikuwa ni people's dialogue.
Ati Wakenya waende, sisi tukae pale ili tuongee kama Wakenya, sio ati kwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tulikuwa na maneno. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue. Hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri. Manake pale tuko hapa kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii umefukua maiti kule Kware, kule Mukuru kwa Njenga. Watu ambao wanauawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Koome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC. Mambo bado yuko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague. Nikamwambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa Bwana Koome jana tulisema atoke na akatoka. Haitoshi. Yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoke hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. Ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko. Vile Orengo alisema, hawa vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo maana yake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote of no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo viungo vitatu vya utawala. Vijana wameingia ndani ya bunge mpaka wakaenda kwa kiti cha bwana spika, wakasema ya kwamba hawana imani na bunge, wakaita hao MPs. Sasa vile vile nasema bunge hii sasa, there's a vote of no confidence by the people. Bunge hii ndio kwanza iende, the whole parliament. Haya ilikuwa ni masharti ambayo tulikuwa tunataka kuweka kwanza. Pili, tunasema judiciary ambayo ilitutisha sisi mwaka juzi kusema, tulikuwa tunasema hot air, takataka, wao ndio takataka. Vile vile nataka radical reforms the judiciary na executive yote nataka reforms. Hayo ndio maneno tulikuwa tunasema, tunataka tuende mahali ambayo watu wanakaa chini wanasema no confidence, bunge itoke, no confidence na in the judiciary na kadhalika. Hiyo ni mambo ya dialogue tulikuwa tunaongea juu yake, sio mambo mengine, sio mambo ya ati kwenda kukaa na hao watu kuongea ati mtapatia sisi nini, ati tupatie hii mkono, patie sisi paja, sasa sisi mguu. Sisi mambo watu wa kwenda kuombaomba. Sisi sio watu kwenda kuombaomba. Sisi tunasema it is our right. The people of Kenya deserve better. We need good governance. Mwaka jana tulikuwa tunaongea juu ya mambo ambayo hao jinsi wanaongea juu yake. Gharama ya maisha imepanda. Mambo ya ushuru imekuwa juu zaidi. Vijana hawana kazi. Unemployment, vijana hawana kazi yoyote, wamesoma, wako na certificate na kuna kazi. Mambo ya ukabila, ubaguzi ya ukabila, tribalism imezidi zaidi. Kijana amesoma lakini hakuna certificate, achukuliwe kwa sababu jina yake inaanza ni Mutua, mwingine ni Wanjala, mwingine ni Onyango na kadhalika, mpaka uwe fulani bin fulani niingie pale ndani.
Haya yote tulikuwa tunasema hatutaki kuona hapa. Ufisadi. Ufisadi imezidi katika taifa letu. Wengine majuzi juzi walikuwa ni mafukara. Sasa wamefyonza damu mpaka wamefura kama kupe. Wanafura kama kupe. Unaona pale hii jamaa amenunua nyumba hapo, mimi naishi Karen. Jamaa yako na nyumba pale, mwingine yako na nyumba pale. Na wananunua pesa taslimu. Imebeba kwa magunia. Hiyo pesa imetoka wapi? Haya yote tulikuwa tunasema tunataka watu waongee juu ya mambo hayo, ili kuwe na uelewano, sio kwenda kuombaomba. Hatutaki kuombaomba. Sisi tunasema kabla hatujaanza mambo ya hata kuunda serikali, mpaka kuwe na watu waelewane. Tunarudi kwa uchaguzi. Mnataka turudi kwa uchaguzi? Wala ma MP tuende nyumbani. Ma MP tuende nyumbani. Ngapi nasema MP tuende nyumbani, nione mkono hapa. Hiyo ni hii. Hata magavana tuende nyumbani. Hata magavana waende nyumbani. Wote sio? Na ma MCAs? Na MCAs? Nataka waende nyumbani. Wangapi wanasema ndio nisione? As many of the people say aye. Kwa hivyo na Zakayo je? Na Zakayo je? Zakayo je? Kwa hivyo sisi tumesema hili kongamano tunataka ni kongamano ya Wakenya, ile ambayo inaitwa dialogue ya Wakenya, kupitisha resolution ya kwamba tunataka hii na hii na hii ifanyike. The people's dialogue. Sisi tunataka. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Nione mkono tena hapa.